I hope utakuwa umeenjoy interview ya leo ya BEKA FLAOVER. Sasa huyu ni Happy Luther, mwanamke wake. Ameeleza pia jinsi gani ambavyo yeye anamkubali BEKA FLAOVER, lakini pia changamoto ambazo zilifanya wawili hawa waweze kutengana kiasi kwamba kukaa mbali na mahusiano yao. Lakini pia ameeleza namna gani ambavyo BEKA FLAOVER alikuwa anajibika kama baba kwenye kumlea mtoto, lakini pia mawasiliano yao yalikuwaje, kwa sababu watu wengi wanafahamu pale ambapo wazazi wawili huwa wanatengana, basi kunakuwa kuna changamoto nyingi sana ikiwemo mtoto kuegemea upande mmoja. Sasa Happy Luther anaelezea namna gani wao waliweza kuwini katika malezi yao na kumfanya mtoto wao apate upendo wa wazazi wote wawili, na kile pia amefunguka sababu ambazo zilimfanya mara kwanza akatae kuolewa ama akatae kupata posa kutoka kwa BEKA FLAOVER. Sasa hizi ni reason ambazo yeye ameweza kuzitaja, lakini pia na next move yao katika mahusiano yao. I hope utaenjoy. Msikilize Happy Luther anafunguka ukweli wote ndani ya Bongo Touch TV.
Wewe mwenyewe unajua, wewe usha date, mahusiano na changamoto nyingi. Hamwezi kuwa sawa kila siku. Ila kuna muda changamoto zinakuwa nyingi, mnashindwa kuzihandle, inabidi ndio hivyo kila mtu afuate mishe zake. Lakini kuna muda tena ikifika mkiona kama mnaweza kuzirekebisha. Yeah, ndo kama hivyo tunaamua tukae chini tuyaongee, tuyarekebishe. Ila hakuna cha maana sana au cha ajabu sana ambacho kilitokea. Hamna, vyote vya kawaida tu.
Vya kawaida. Still nishawahi kufanya interview na Beka, nilimuuliza why mwanamke mmekaa mpaka mmepata mtoto na ameweza ku break up. Kikubwa ambacho aliniambia kwamba wewe ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa ufichi mambo yako, hata simu yako mara nyingi watu wako DM ulikuwa unamuonyesha, na alinitajia hadi msanii ambaye alishawahi kukudm, msanii mkubwa kabisa, sitaki nimweke hapa. Uliwahi kumwambia kabisa, bwana Beka, hebu angalia huyu bwana nani approach. Shida ilitokea wapi? Huenda tunataka tushare na Watanzania kwa sababu wewe ni mama na una mengi ambayo unaweza ukawa umevumilia kwa Beka, umembeba kwenye mambo mengi sana. Nini kilikuwa tatizo zaidi kwenu?
Swali umenirefusha mpaka nimesahau ulivyoanza.
Yaani tuiweke sawa. Wewe unahisi shida mwanzo ilikuwa ni nini na ambapo mpaka mkaamua ku break up, na umeona udhaifu upi ambao ulitokea hapa katikati na utaki urudie tena?
Bwana, wasanii kama mnavyojua wasanii wanakuwaga wana mambo mengi. Muda mwingine hata sio wao wanasababisha, mengine labda wanasababishiwa, labda wanatafutwa sana, wanafanyaje. Ni changamoto zilikuwa hizo hizo nilizokuambia za kibinadamu.
Za kibinadamu.
Hakuna changamoto ya maana kwamba aliua sijui, hamna, zote hizo za kibinadamu tu, kufumaniana message nini, tumepishana kidogo. Anyways, yani hakuna kikweli, hakuna cha maana ambacho naweza kukwambia hapo ukanielewa. Vyote vya kawaida, vyote vya kitoto. Ila kuna muda tu mapenzi pia yanapungua na nini, ugomvi unakuwa uishi. Alafu na yeye kuna muda alikuwa anapitia changamoto zake na kazi zake na mabosi zake. Kwa hiyo alikuwa na stress, kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tuna
Na wewe ukimchanganya kidogo anakuja juu.
Sasa muda mwingine mwanaume ukiwa na stress unashindwa kubalance kwamba hii ni familia yangu, hii ni kazi. Nachukua labda stress za kule nisizilete sana nyumbani. Kwa hiyo yeye anahisi kuna muda alikuwa anashindwa kutofautisha. Kwa hiyo akija nyumbani na mimi ananisababishia stress. Kwa hiyo tukikutana wote stress ni kugombana tu. Kwa hiyo ni changamoto hizo hizo tu za kibinadamu, hakuna jipya.
Moja ya kitu ambacho nilipenda kutoka kwako, akasema mimi nilikuwa ni mtu ambaye namkumbusha sana kwenye swala la kunioa, kwa sababu na imani ulikuwa unafuata pia misingi ya dini. Lakini ndugu yetu Beka ikafikia hatua mpaka wewe ukatamka kiasi cha fedha ambacho kilitakiwa akipeleke nyumbani akashindwa kukifanikisha. Ulihisi kwa kipindi kile Beka alikuwa na hicho kiasi ambacho familia ilikuwa inahitaji, au ulifanya vile kwa kuwa ulikuwa unahitaji kumkomoa?
Nilikuwa hamna mtu anampenda mtu wake akataka kumkomoa, sio kweli. Kiasi kipindi kile nadhani mimi nilikuwa nachokiona sicho ambacho kilikuwa ukweli. Pengine mimi nilikuwa naona kitu ambacho sio uhalisia wake. Na nilikuwa nalazimisha kitu ambacho kilikuwa nje ya uwezo wake.
Nje ya uwezo wake.
Ehe. Kwa hiyo kikubwa ni utoto tu. Nilikuwa na force labda tufanye sherehe na yeye alikuwa hana uwezo wa kufanya sherehe. Kwa hiyo ndio hivyo. Kama kunioa hivi ndio tu za Kiislamu alikuwa ashanioa muda mrefu.
Muda.
Sema mimi nilichokuwa nataka ndio hicho kilikuwa changamoto. Sasa nimeelewa kwamba mimi ndio nilikuwa na haribu mambo, mimi ndio nilikuwa nachelewesha.
Leo ametuahidi pale, amesema kwamba zile pesa zote ambazo zimetajwa milioni 22 anaenda kuzimaliza na soon ndoa itakuwa iko tayari. Tulikuwa tunataka tupate kutoka kwako, umeshajiandaa na ndoa?
Amna, mambo yakiwa yamekaribia karibia ndo nitaanza kujiandaa. Sasa hizi hamna. Niko
Kwa nini una wasiwasi sana?
mambo yenyewe ndo haya hatueleweki. Kesho tena tunatoka burunguka tena. Sitaki kuahidi chochote. Yakiwa sile mtajua tu tutawaita.
Taona. Tutawaonyesha, hatuwezi kuficha.
Hivyo kwa kweli kabisa, hemu wa Tanzania mnamwangalia Mama BEKA FLAOVER kwa uzuri huo aliokuwa nao, hajiamini na ndoa yake kweli?
Leo sio kwamba sijiamini. Ila namjua baba mtoto wangu na mimi najijua akili zangu. Inawezekana kwa kweli tulikuwa tunatamani ndoa saizi ya mwenyewe ndoa imeisha. Tumeamua zetu tutafute hela tuishi zetu. Watu wangapi wanaishi hawana ndoa wanaishi vizuri kuliko hata wenye ndoa.
Kuliko kwenye ndoa.
Kuna watu wanaishi kwenye ndoa wanateseka, wanatamani leo kesho watoke kwenye hiyo ndoa waishi kama sisi. Kwa saa nyingine ndoa na yenyewe sio kama ndo kitu cha hivyo cha tunaweza tukaingia na tusikae na tusiweze kudumu. Mambo ya kina Manara, mimi nataka kutoka kwenye ndoa miezi miwili. Mimi na Bakari ndio hicho tunakwepa, tukakurupuka tukafurahisha wananchi. Kesho na kesho kutwa kumbe hata tulikuwa ni tunataka harusi tu.
Hatimaye ndoa imevunjika.
Tumeachana, nyie ndio mtakuwa wa kwanza kutucheka tena.
Sisi tutakuwa wa kwanza kukupa pole. Si mashemeji?
Waandishi mna pole. Nataka yenu ya waende mweke kwenye interview, mpate viewers tena sisi tuchekwe.
Still mtoto wetu sasa hivi anasoma.
Yuko shule 5.
Na miaka mingapi? Hongera sana.
Asante.
Mmekuza. Tuna plani za kuongeza?
Of course. Anytime soon, tuseme inshallah.
Inshallah. Na sasa hivi mmefungua ofisi yenu mpya, nasikia Beka ameniambia kuna studio likubwa mama kalisimamia.
Ya studio sasa si ya kwake. Mimi na studio ya makeup.
Sasa si wewe tu kama mama Baraka.
Mimi na studio ya makeup, yeye ana studio ya muziki. Kwa hiyo hata hatuingiliani.
Ah, kumbe una ofisi yako.
Mimi nafanya makeup Sinza Palestina.
Inapatikana wapi? Okay, hongera sana.
Asante.
Tuna mwaka huu au mwaka ujao tunaongeza wa pili?
Muda wowote, ushangae hata kesho.
Hata kesho?
Muda wowote.
Kwa nzuri sana. Lakini mngeweka kwenye ndoa hii, yani mtoto angekuja kwenye ndoa angekuwa baraka kubwa sana.
Kama harusi utatufanyia wewe, sisi hata kesho tunafanya.
Beka ameniambia kuna watu wanawaahidi kuwafanyia hii harusi. Yaani nyie msitoe hata shilingi 10. Si yule pale Beka wakina Mwijaku hao.
Of course. Hadi tushapata.
Mwijaku kasema.
Wala mabidi mijako.
Influencer.
Labda atusaidie kuinfluence. Mimi sijui bwana, yote tuombe Mungu.
Okay, tuzungumzie still kuhusiana na kazi za mume wako ambazo Nakupenda imetoka na ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Ameniambia baraka nyingi sana hizi ngoma, wewe ndio ulichagua hii nyimbo na ukamwambia kabisa hii ngoma naomba iende mume wangu kwa sababu ndio msimu wa malavidavi.
Sasa wewe mume wangu hapo umechanganya. Mume wangu.
Sio mpenzi wako.
Mna sema tu baba Arian.
Mbona unamkataa hapa hapa tena?
Asimkatai, lakini sisi ni wazazi wenza sasa. Heshima yake, yani ukiita baba Arian inakuwa na heshima zaidi kuliko sisi hatujaanza kuitaga mpenzi wangu.
Yaani hujawahi kumuita hata siku moja?
Tangu tumeanza kujuana.
Bwana.
Na mimi si bwana, kwa nini kudanganya? Sasa sijawahi hata kumsave hayo majina.
Una taratibu ngumu mama wewe.
Yaani kuna yale mahusiano ambayo hamuigizi, mnakuwa wenyewe wenyewe. Hayo mambo ya mabebi sijui nini. Mwanzoni mwanzoni tufika mahali bwana, baba Arian, mama Arian, Happy Bakari, basi fresh.
Mambo yanaenda. Haya mambo ya kuigiziana baby baby watu wanatuibia sana.
Wizi bwana. Mimi sijui kuna watu wana enjoy, lakini mambo ya bebe bwana mwanzoni mwa mahusiano ndio inakuwa yananoga sana, au mkiwa na hela sana.
Mbona umejipata Mariani?
Sisi hatuna hela za kuitana baby saizi bwana, ni uongo. Uite baby afu unahangaika kwenye mateso usiku na mchana kwenye jua, ni uongo, ni uongo.
Mara ya mwisho kumuita Beka baby kwenye message au kwenye call, mara ya mwisho ilikuwa kama unakumbuka?
Achana mwisho, mara ya kwanza tu sijui ni lini.
Hata kumuita mpenzi.
Sijawahi. Yaani mimi na Bakari tumekutana wote wagumu wagumu. Hakuna hata mtu mwenye hayo mambo ya baby. Mimi mwanangu ndo ananiita baby Arian. Sasa saizi Beka ananiita baby kupitia Arian.
Mwanao.
Arian ananiita baby.
Sasa mimi nataka nifahamu vigezo ambavyo huyu ni mwanaume ambaye mama Ali anaweza akamuita baby, akamuita mpenzi wangu, akamuita mume wangu.
Mwanaume ukuita baby wewe.
Haiwezi.
Wanaume kuita baby ni wale wenye hela nyingi ambao muda wote mnakula maisha, mnakula starehe, hamuwazi machangamoto manini. Nyie ni mna enjoy, twende Zanzibar, twende wapi, twende shopping, twende dinner.
Vacation za kutosha.
Ukiitana baby ina make sense. Mimi na Bakari tunavyohangaika kujua tunapata wapi 20,000, 30,000. We, hauwezi kupata hiyo muda ya kuitana baby.
Kwa hiyo zile za HARMONIZE na POSH QUEEN zile wale ndo wanastahili kuitana mabebi.
Sasa wewe si unaona zile baby baby kabisa. Wewe mwenyewe unaweza ukamuita baby ukikutana na POSH QUEEN.
Mariam leo mbona unanivunja mbavu? Kwa hiyo yale mahusiano ya POSH QUEEN na HARMONIZE yale ndo anastahili kuitana mabebi wale.
Wewe kwanza unapoangalia tu uvaaji hapo POSH QUEEN, wewe mwenyewe utamhitaji hivyo kiugumu.
Posh Queen amependeza.
Lazima ujilegeze kidogo.
Kumuita Rajabu wakati mtu
Mimi asla nimekamaa kabisa hivi uanze kuniita baby. Ah. Nakuona chizi. Ila yako kama mahusiano ambayo ilikuwa tunaitana baby. Ndivyo break up na Bakari hapa kidogo. Nilikuwa na baby na mimi. Tulidumdumu mwaka na yeye alitaka kunioa mke wa pili sema. Mke wa pili nikaona hata kama sio mchongo.
Kwa uzuri huo wa kuolea mke wa pili, si unaweza tena ukakongoloka kabisa.
Sasa alikuwa baby.
Huyu alikuwa baby.
Ana hela alafu sio mtu mzima sana kawaida.
Kijana.
Ana hela yani mkikaa yani kwanza hata ukitaka kumuita jina lake unaona unamkosea heshima. Kwa sababu yani kutia milioni 3 milioni ngapi ni vitu vya kawaida.
Anatia zaidi ya milioni 3 kwa siku moja. Mshahara wa mtu.
Sasa kwa hiyo ndo mahusiano. Kuna unakuwa na mahusiano ya baby, lakini mahusiano ya mimi na Bakari amna, kawaida tu baba Arian. Afu mimi nayapenda. Afu mimi na enjoy zaidi nikiwa hivi kuliko mambo ya ubaby baby. Naona kama naigiza sana, sio vitu vyangu.
Watu wanajiuliza huko. Umekaa na watu tofauti, nadhani ushaanzisha mahusiano mengi. Hivyo haya mahusiano yote ambayo umeanzisha nyuma, umemwona Bakari ndo bora zaidi ukaamua kurudiana naye tena?
Yaani nikwambie ukweli, ana vitu vyake.
Ana vitu gani?
Bakari ana vitu vyake, ana utamu wake.
Ana utamu gani?
Bakari na changamoto zetu zote tulizowahi kuzipitia, hajawahi kunisema vibaya, hajawahi kututenga mimi na familia yangu. Anashirikiana na mimi kwa kila hatua ya maisha yangu kwa sababu tuna mtoto pamoja. Kuna watu wakigombana wanaweka ugomvi hadi kwa mtoto.
Hadi kwa mtoto sio?
Bakari hajawahi kushirikisha ugomvi wetu kwenye mtoto au familia yetu. Yaani mimi na Bakari tunaweza kuwa tuna ugomvi hatuongei kinoma noma. Akasikia kwetu kuna matatizo, machangamoto, akatuchangia, akafanyaje. Yaani Bakari ni mtu mmoja ana roho yake fulani, ukitaka kumsahau unashindwa kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vyake ambavyo anavyo wanaume wengi hawana. Ana roho nzuri sana, ana huruma sana, anasamehe sana, anasupport sana. Na Bakari ni kati ya mtu ambaye akikukuta unanisema mimi vibaya hata kama tuna ugomvi, wewe anataka kukodisha hata majambazi. Ya, atanitetea kwenye kila hali, iwe tumegombana iwe tumepatana. Atanisapoti kwenye kila hali. Yaani mimi naweza na Bakari tumegombana, tuna mimi na mahusiano yake na mahusiano yake. Nikipata changamoto saizi nikaumwa usiku, maana mtu wa kwanza nitampigia ni yeye. Au mtu wa kwanza nitamwambia labda nisaidie nimekwama hapa 100,000 ni yeye. Kwa sababu yani pamoja na ugomvi wetu wote bado ana ubinadamu ambao sijui nisemeje. Hata wewe tu unaweza ukatokea saizi ana sijui nisemeje.
Ana huruma.
Ana huruma sana, ana vitu vyake kiukweli, yani ni rare kupata kwa wanaume wa sasa hivi.
Oh, wengine wako umezunguka umekutana na watu watemi vibaya mno na hela zao zote.
Siwezi kusema sababu hamna mtu nimedumu naye kama Bakari. Yaani mimi pamoja na nini nini nikikaa na mahusiano mengi muda mrefu sana au mengine miezi 6, miezi 3 narudi kwa Bakari. Ila safari hii nawaahidi nikiachana naye tena sirudi hata nini kitokee. Wala watu wenyewe nitakuwa nakosa mume sasa, nitakuja kukosa mahusiano mengine sasa, narudi tu muda wowote.
Watu wanajua unawaigizia.
Kwa hiyo itakuwa tena watanikariri. Ila kiukweli sijai kudumu na mahusiano muda mrefu kiasi hicho, yani najikutaga tu tumesharudia.
Katika hao watu ambao ulikuwa nao kipindi umeachana na Bakari au bwana BEKA FLAOVER, Shetta yuko ndani? Maana Beka ni mtu ambaye ana mind na nadhani hadi nilifanya naye interview akasema niliwahi kuona anamsumbua sana mama watoto wangu Shetta.
Amna.
Yaani haukuenda kwa Shetta?
Nilienda.
Ulikuwa naye?
Hapana, sijawahi kuwa na mahusiano na Shetta. Na hata hajawahi kunitongoza hivyo serious. Shetta alikuwa tu sijui hiyo siku Shetta anafanya mazoezi karibu na kwangu. Anafanya gym ya karibu na kwangu. Siku tu uko wapi? Ni mshikaji. Alafu Shetta anajiheshimu sana. Shetta hataki ya mayai. Unajua anafanya vitu vya kijamii, hapendi maskendo.
Ya kijamii.
Kwa hiyo hivyo na yeye tulikuwa tunapiga stories za Bakari. Yaani ni mtu fulani ambaye sijui nisemeje. Kiukweli kama anamchukia anamuonea. Hatujawahi, yani hatujawahi kabisa hata kufikiria kwa kwenye mahusiano. Ilikuwa ndio hivyo kweli, nilienda kwake ana familia, kuna Kaila, kuna dada.